Povu limeendelea kumtoka Haji Sunday Manara huku akianza na mada ambayo kwake yeye haijawahi kuisha kuhusiana pia na rais wa TFF Wallace Karia, bado bifu lake liko pale pale, na kuhusiana pia na rais Wallace Karia kuchukua fomu na kugombea urais kwa mwezi wa 8 tarehe 14 ambapo uchaguzi utakuwa umeweza kufanyika rasmi na kuweza kugundua je, nani atakuwa ni rais wa TFF kwa mwaka 2025 na kuendelea. Lakini yeye kama yeye anaamini kabisa kwamba fomu hata kama rais Wallace Karia atachukua, lakini katika swala ambalo atahakikisha na anaamini kabisa kwamba rais Wallace Karia hawezi tena kuwa rais wa shirikisho la mpira miguu wa soka wa Tanzania, kwa sababu anaamini kabisa kwamba ukiachana pia na hilo ni msukumo, kwa sababu yeye ni mshabiki wa klabu ya Simba. Yani katika swala ambalo Haji Sunday Manara amekuwa akiliweka wazi ni kuhusu rais Wallace Karia kwamba ni mshabiki wa klabu ya Simba. Sasa tutoke huko, ameweza kuhamia kwenye swala zima la jezi ambazo tayari zimeonekana kuvuja katika mitandao ya kijamii na ni sample za jezi ambazo tayari zimeonekana kupendekezwa na baadhi ya madizaina ambao walionekana kabisa kwamba wanahitaji wanachama na mashabiki pia kwa ujumla, mara baada ya kuachia kama sample. Je, jezi hizo zitafaa ama ubunifu wa jezi hizo zitawafaa mashabiki lakini pia na hata wachezaji? Nafikiri bado jambo lipo kwenye majadiliano na jambo lipo kwenye mjadala wa klabu ya Simba. Lakini kwa nukuu ya Haji Sunday Manara na maoni yake ni kwamba jezi ni za kawaida, na katika swala ambalo yeye anaamini klabu ya Yanga ndo klabu pekee ambayo ina uwezo wa kutengeneza jezi zikauzika na zenye ubora na ambazo tayari zimeonekana pia kuwa ni kivutio hata kwa mashabiki wengine, japokuwa ukweli tunafahamu kwamba Azam FC ndio imekuwa bora wa miaka yote kwenye utengenezaji wa jezi. Yani labda niseme tu labda pengine utofauti na kuwaga ni kwenye design tu ya Azam FC, wamekuwa kidogo labda hawana mambo mengi, lakini kwenye ubora wa jezi, quality ya jezi, Azam FC wanachukua nafasi ya kwanza, licha kwamba hizi propaganda za kusifia klabu ya Yanga na klabu ya Simba, nafikiri kila mmoja kwa sababu tu anatetea upande wake, lakini kwa Haji Sunday Manara amezipinga na kuzikataa na kuzikana jezi za Simba zenye mdhamini mpya Jayrutty Company Limited inayoongozwa na Joseph Rwesagira. Cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.